Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine amepuuzilia mbali dhana kuwa watakaoamua mshindi kwenye uchaguzi mkuu ni watu wenye ushawishi mkuu serikalini. Ruto ambaye ameendeleza kampeni zake katika kaunti za Kakamega na Bungoma amesema kuwa wananchi ndio wenye uwezo wa kuamua viongozi wao. Gatete Njoroge anaangazia kampeni za Ruto magharibi mwa nchi ambapo anatafuta uungwaji mkono na viongozi wao Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
Alafu up, yani bottom up.
Kwa siku ya pili, Naibu Rais William Ruto aliendeleza kampeni yake katika maeneo ya magharibi.
Kidete.
Hii leo akiandaa mikutano katika kaunti za Bungoma na Kakamega. Ziara yake ikianza eneo la Bungoma Magharibi, ambapo alichukua fursa hiyo kupuuzilia mbali kile anachodai ni propaganda ya kujaribu kumzuia kuingia Ikulu.
Ulisikia ule mzee wa nyororo, ule anaweka nyororo kwa shingo, alikuwa anasema ati mimi siwezi kufika kwa debe, lakini sasa wamebadilisha hiyo propaganda tena. Saa hizi wamesema ati Ruto atafika kwa debe, ati hata atashinda, lakini deep state na system sijui na nani ati watazuia mimi nisitangazwe kama rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa Webuye, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli?
Ruto akisisitiza kuwa ni wananchi tu walio na mamlaka ya kumchagua rais wanayemtaka na kwamba sio watu wachache wanaojihisi kuwa na ushawishi.
Hatutakubali watu wachache watuchagulie kiongozi wetu. Hatutakubali rais mfalme, tunataka rais mfanyikazi.
Naibu rais akitetea kazi aliyofanya akiwa serikalini na kudai kuwa wapinzani wake hawana rekodi ya kuwaonyesha Wakenya.
Nimepanga mambo ya TTI, tumejenga mpaka yenu ya Webuye West, tumejenga 5 hapa Bungoma. Sitima tumetoa watu 17,000, saa hii tumefika watu 130,000. Hospitali yenu ya Webuye hapa tumeweka equipment ya 200 million.
Ruto akiwarai wakazi kumuunga mkono wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, akiahidi kuendeleza kazi walioanzisha na Rais Uhuru Kenyatta.
Tuko na mpango ya bottom up, hawana mpango. Tuko na chama ya UDA ya kuunganisha Wakenya wote, yao imezimia. Tuko na mambo ya kupanga Wakenya washikane, hawana mpango.
Hatutafuti rais wa kuchunga mali ya matajiri. Tunatafuta rais mwenye ana sera. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa vijana wetu.
Huko Mumias wameamua kwamba watapigia William Samoei Ruto.
Hapo kesho Ruto anatarajiwa kufanya mikutano 4 katika kaunti ya Bungoma. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.